Unachokizungumza na Mungu ni wewe na Mungu wako. Usisubiri mtu akusemee, sema peke yako, maana Mungu anakusikia.
Kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinatuzuia tusione karama ya Mungu iliyoko ndani yetu. Inategemea na akina nani uliojifunza kwao. Nilikuambia Paulo alilelewa na mwalimu anaitwa Gamalieli, mwalimu wa sheria na Torati, akamfundisha sheria za baba zao. Nikakwambia Timotheo mama yake na bibi yake walikuwa ni watu wa cha Mungu na wameitumia imani ya bibi na mama. Timotheo huyo. Nikakwambia pia Paulo alikuja akampata mwingine aliyemlea kiroho anaitwa Anania. Lakini sio hivyo tu, hao wote wamepita ili Mungu aweze kujidhihirisha kwamba yeye ni nani na ana nguvu gani. Haijalishi watu watakusemaje, lakini ngoja nikutie moyo kwamba katika changamoto unayopitia, hiyo ni karama ya Mungu, maana Mungu ameifanya iwe njema kwako ili Mungu apate kujitukuza, maana hawezi kukuacha tu kakaa free free, lazima akuletee misukosuko ili uweze kushinda na uweze kutoa ushuhuda siku zote. Kwa hiyo usilalamike unapofukuzwa kwenye kazi, usilalamike labda ndoa yako inapokuwa na mikiki mikiki, usilalamike. Mungu yupo, anajua. Maana Mungu si kiziwi, Mungu anasikia na Mungu anafahamu na Mungu anaelewa kile unachokipitia siku zote. Kwa hiyo wale watu wanaotusikiliza ni kwamba wasiogope, maana Mungu hajawaacha. Katika kila jambo nalolifanya Mungu ana makusudi yake. Ndio maana anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo wakati huu ulioko ni wakati gani? Huu wakati ulioko ni wakati gani? Je, kuna wakati ambao uliwahi kukaa na kupata raha au siku zote umekuwa na huzuni? Jiulize, ni lini uliwahi kupata mema au ni lini uliwahi kukaa na kufurahia maisha? Mungu hapendi tuhuzunike, anapenda tuweze kufurahia maisha, maana hiyo ndiyo karama ya Mungu, kuweza kufurahia maisha. Kinachowaua watu wengi ni mawazo waliokuwa nao. Unawaza kuumwa, unawaza ugonjwa, unawaza ada ya watoto, ukija ukikaa unawaza ndugu hawakupendi. Hiyo ndio inayowaangamiza watu wengi, mpaka watu wanapata pressure ya moyo. Ukiwaza watoto wanakuletea aibu, ukiwaza jinsi ambavyo mume wako anavyokuletea aibu, ukiwaza jinsi mke wako anavyokuletea aibu, ukiwaza jamii inayokuzunguka, alafu ukiangalia hapo ulipo, hapo ndipo unapokata tamaa. Sasa katika mazingira kama hayo, wewe mtukuze Mungu. Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu aliko Kristo, sio yaliyo chini katika dunia hii, bali tumtafakari Kristo katika mambo yote tunayopitia. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, uyatafakari maneno ya Mungu mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapostawi na kufanikiwa katika njia zako. Kwa hiyo ukimtafakari Mungu ndipo utakapofanikiwa katika njia zako. Acha kutafakari maneno yenye kukuumiza, mtafakari Kristo siku zote. Unapotafakari maneno yenye kukuumiza, yatakuumiza na yatakulaza kaburini. Lakini unapomtafakari Kristo, hautapata ugonjwa wa moyo, hautapata sukari, hautapata pressure, utakuwa mtu mzuri. Tuna watu watakuona siku zote, watasema hakika huyu ameweza kupita katika janga alilopitia, lakini Mungu amemvusha. Hivyo ndio karama ya Mungu, kufurahia maisha. Lakini ukija kanisani unaweza kupokea mahubiri ikakutia moyo kweli, ikakufanya kuona kwamba wewe umeshinda. Ukitoka pale nje moyo unanyong'onyea. Haitakiwi hivyo.